Mungu. Oh, msikilize Mungu.
Jifunze kuonywa na ukaonyeka. Jifunze kuacha vikundi vinavyoweza vikakunajisi. Kama unataka uwe Daudi leo katika familia yako, kama unataka uwe Daudi leo katika mtaa wako, kama unataka uwe Daudi leo katika kijiji chako, kama unataka uwe Daudi leo katika sehemu yako ya kazi, kama unataka uwe Daudi leo katika sehemu yako ya biashara, kama unataka uwe Daudi leo katika kanisa lako, acha yale mambo yasiyompendeza Mungu. Acha yale mambo yasiyompa Mungu utukufu. Simama katika nafasi. Dunia hii mambo yanabadilika. Unayoiona leo, kesho inakuja nyingine. Hebu angalia mavazi wanayovaa vijana siku hizi. Ni mavazi ambayo katika miaka ya 60 kaka zetu, baba zetu walivaa. Afro wanaonyoa na kutengeneza nywele sasa hivi walizitengeneza enzi hizo. Ni nyakati tu. Na wewe utakapoamini katika Kristo, utaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Utasimama katika nafasi inayompendeza Mungu na watu watashangaa. Utanawiri, utang'aa, utatembea kwa malingo kwa sababu huogopi mtu. Daudi alikuwa anatembea katika mabonde, milima, mito, haogopi kuna simba, haogopi kuna dubu, haogopi kuna Wafilisti, haogopi kuna watu wa namna gani. Yeye alichojua kwamba naenda kuchunga kondoo wa baba na jioni napaswa kuwarudisha salama. Na wewe amini, naenda kumtumikia Mungu na sipaswi kukutana na chochote kitakachonidhuru. Ndivyo itakavyokuwa. Mimi ninaamini aliyenichagua, Mungu aliyenitoa katika ulimwengu huo wa dhambi, Mungu aliyenitoa katika vikundi vile nilivyokuwa navyo na vitumikia. Na yawezekana wengine wananisikiliza, nawezekana na wengine wananiona, huko nilipokuwa nanyi nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea pale sura ya 18 mstari wa 5 unatuambia, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Baada ya Daudi kuaidiana na kukubaliana na kupokea zile vitu alivyopewa na Jonathan, tunaona Sauli akamtuma, naye Daudi akaenda sehemu alizotumwa na Sauli, na alifanya kwa akili. Akili yake, akili ya Mungu, akili ipitayo akili yote, yenye maarifa ipitayo maarifa yote, ni pekee ya Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya kwa kumsikiliza Mungu. Daudi alikuwa anafanya kwa kusikiliza Mungu anasema nini. Sauli amenituma nikafanye hiki, Mungu anasema nini? Tena kwa akili. Usije ukatumwa na mtumishi wa Mungu ukaenda kutenda kama unavyotaka wewe, ukaenda kutenda kama unavyoona wewe. Nguvu ya Mungu uliyokuwa nayo, uwepo wa Mungu uliovalishwa itaondoka, utabaki mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hapa Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hivi unajua kwa nini ilikuwa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia? Ni kwa sababu walimkubali nguvu ya Mungu aliyokuwa nayo. Na wewe nguvu ya Mungu ulionayo itavutia watu wana wa Mungu kukujua.
Itawafanya maadui kuwa kinyume na wewe, lakini wale wanaoamini katika Kristo itawavutia kwako. Wanasema huyu kijana ana kitu, anahitaji msaada. Huyu kijana ana kitu, anahitaji kusaidiwa. Huyu kijana ana mahali anakoelekea, anahitaji kupelekwa. Uko kote utakapopelekwa, fanya kwa akili, fanya kwa nguvu ya Mungu, fanya kwa akili ya Mungu. Hapo ndipo utaona matendo, mambo yakibadilika kila siku katika maisha yako, na watu watashangaa, watu watajiuliza ni kitu gani kimemtokea. Wewe utatembea kwa madoido ukifurahi na kumtukuza Mungu. Ukiendelea kusoma mstari wa 6 pale, ukurasa 18 mstari wa 6 inasema, hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Haleluya! Walipokuwa wanarudi, wanawake watu waliandamana wakifurahi kwenda kumpokea Sauli, wakiwa wanacheza, wanashangilia, wanapiga vinanda, wanafurahi. Lakini ndani ya maneno waliokuwa wanayasema yenye furaha yalikuwa tofauti na hayakuwa mazuri kwa mfalme, hayakuwa mazuri kabisa kwa Sauli, kwa sababu walikuwa wakiimba wakisema kwamba Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu zake. Mwana wa Mungu, elfu na makumi elfu, kuna umbali mkubwa sana. Wewe ukiangalia kama mwanadamu unaona Daudi aliua mtu mmoja. Yule mtu mmoja aliua watu wengi sana. Kwa hiyo Daudi aliokoa maisha ya wana wa Israeli wote. Alikuwa anastahili kuimbiwa makumi elfu. Ungejisikiaje kama wewe ni Sauli mfalme? Mtu anakuja wanaimba umeua mamia, alafu huyu ameua makumi elfu. Hata kama ni mimi ningejisikia vibaya. Nikiangalia mtu mwenyewe aliyefanya hivyo kiganjani akajai,